Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima, hali ya kuwa hiyo nchi ya watu wake ni madhalim, Mungu huwachukulia hatua hivyo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume, inna Allaha la yumli lidhalimi, Mungu humpa muda dhalimu akajiona kama Mungu hamuoni au kama Mungu yuko radhi naye, hata idha akhadhahu, lakini akija kumtia mkononi, lam yuflituhu, hamtoi tena, hamuachi tena. Anasema hivyo Allah, inna fi dhalika. Kwa kukamilisha darasa letu, Mola wetu mtukufu anasema inna fi dhalika, katika hayo tuliyowasimulia, la ayatun, ndio la ayatan, kuna mazingatio mengi ya kuzingatia, lakini si kwa watu wote. Liman khafa, kwa yule mwenye kuogopea adhaba al-akhira, mwenye kuogopea adhabu ya siku ya Kiyama. Maneno aliyotusomesha leo Mungu pana mazingatio, shafahamu eh? Maneno tuliyoyasoma Mungu mwenyewe anatuambia la ayatan, pana mazingatio. Liman khafa adhaba al-akhira, kwa yule anayeishi anaogopa adhabu ya siku ya Kiyama. Hizi aya ondoka nazo, kuna mafunzo, kuna mazingatio ya kuzingatia katika aya hizo. Tumefahamiana? Mchukulie na jirani yako aya hizo, ukamwambie bwana mkubwa, leo tumesoma darasani, kumbe pumzi zetu zishapungua kutoka jana mpaka leo. Mwambie mama watoto. Tayib, la ayatan liman khafa adhaba al-akhira, kwa mtu ambaye anaogopa adhabu ya akhira, pana mawaidha makubwa. Ai inna fi hadhihi alqisasi wal akhbari la'idhatan, kuna mawaidha wa ibratan, kuna mazingatio. Liman khafa adhaba Allahi, kwa mwenye kuogopea adhabu ya Mungu, wa iqabahu fil akhira, na mateso yake siku ya Kiyama tunakokwenda. Sawa. Dhalika yaumun majmu'un lahu nnasu, hiyo ndiyo siku viumbe wote watakusanywa. Aliyojifanya mbabe hapa duniani atakusanywa mbele za Allah na yule aliyemdhulumu. Aliyouliwa hapa duniani atakusanywa na yule aliyedhulumiwa. Yule aliyoibiwa hapa duniani atakusanywa na mwizi wake. Aliyochukuliwa mke atakusanywa na mzinzi wake. Anasema dhalika yaumun majmu'un fihi nnasu, hii ni siku ambayo watu wote watakusanywa katika uwanja mmoja. Allah anasema yauma tubla sarairu, siku hii siri zote zitawekwa wazi. Tutakuja kushangaana, huyu si ndo alikuwa anasomesha, huyu si ndo alikuwa mwadhini, huyu si ndo alikuwa imamu, kumbe ha chawa. Umefahamu eh? Taib, anasema hivyo Mwenyezi Mungu, dhalika yaumun majmu'un lahu nnasu, hiyo ni siku watu wote watakusanywa, sio kukusanywa tu. Yauma tubula sarairu, hii ni siri, siku ya siri zitawekwa wazi, tutajuana siku hiyo. Yauma tubla sarairu. Alafu Mungu anasema fama lahu min quwwatin, hana nguvu ya kuzuia siri yake isije ikaonekana mbele za watu. Sawa, fama lahu min quwwatin wala nasir, wala hakuna wa kusimama. Mzee, kwa hilo angalau mstiri. Ushafahamu, huyu ndo alikuwa mwalimu wetu. Hakuna hiyo. Kama unafanya mambo yako dunia ikivaa nguo, siku hiyo tutakuona kama tunavyoonana hapa au hapa pana kiza, na tutajuana. Ushafahamu eh? Tutajuana. Yauma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir. Anasema hivyo mtukufu Subhana. Tunatafuta pa kusimama jamani.
Dhalika yaumun majmuu lahu nnas wa dhalika yaumun mashhudun, na hiyo siku ni siku ya kushuhudiwa mambo. Siku hiyo pata shuhudiwa mambo, yatashuhudiwa mambo hayakupatapo kushuhudiwa. Siku hiyo yashahaduhu ahlu samai wal ardi, mashuhudun, itashuhudiwa kwa maana wakati mwingine wakazi wa mbinguni na wakazi wa ardhini wataishuhudia siku hiyo, au siku hiyo ni siku ambayo patatolewa ushahidi wa mambo mbalimbali, mashuhudu. Tayib, wama nuakhiruhu illa liajalin ma'dudi. Hatuicheleweshi siku hiyo isipokuwa hiyo siku ina muda maalumu uliokwisha kupangwa. Yauma yaatin, siku itakayokuja. Yauma yaati, ndiyo siku itakayokuja. Siku hiyo la takallamu nafsun, hakuna atakayeweza kusema illa biidhnihi, isipokuwa lazima apate kibali kutoka kwa Allah. Faminhum, kwa ufupi watu wa dunia siku hiyo ya Kiyama, miongoni mwao shaqiyun, watakuwa waovu waende zao motoni, naudhu billah. Wa saidun, na miongoni mwao watakuwa mabwana. Allahumma ja'alna minas suadai waja'alna min ashabil janna alladhina yadkhuluna aljannata bighairi sabiqati aladhabi ma'a abaana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa mashayikhina wa muallimina wa auladana ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Utafanya nini mwalimu mbele ya falme kama hao unaosema waliomdhulumu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wakampeleka jela? Sio yeye tu, sasa hivi Saudia kuna wanawazuoni wengi wako ndani. Sio Saudia tu, ziko nchi nyingi viongozi wa dini wako ndani. Utafanya nini shekhe wangu? Huna la kufanya zaidi ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala atujalie salama katika nchi yetu, sie tubakie kuwa salama, tusomeshane dini yetu, atulinde Mola wetu. Lakini utafanya nini? Asante mwalimu.